E bana, weekend ngumu ama wiki ngumu imemalizika, kwa maana ya kwamba leo ni siku ya Jumatatu na weekend ngumu sana imemalizika. Weekend ngumu nikiwa na maana ya kwamba ilikuwa ni wiki ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na tumeshuhudia wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo. Kwa upande wa kombe la shirikisho ni Simba Sports Club, wao wamefanikiwa kuwa vinara wa kundi A kwenye michuano hiyo sasa ya CAF Confederation, ambako wao ni vinara wa kundi A. Mchezo wao waliumalizia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, walicheza bila mashabiki, ambapo mchezo wao ulikuwa dhidi ya CS Constantine na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2. Lakini wawakilishi wengine kwenye ardhi ya Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Nazungumzia wiki ngumu kwa sababu ndiyo wiki ambayo wao wameyaaga mashindano rasmi ya Afrika, na tunavyozungumza msimu huu hatutaona tena Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, na hiyo ni mpaka msimu ujao. Hii imekuja baada ya wao kupata suruhu ya 0-0 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi walipocheza na mabingwa wa ligi ya Algeria, tunazungumzia MC Alger, ambako dakika 90 za maamuzi zilitamatika Yanga wenyeji 0 na MC Alger 0. Mchezo ambao ndio ulikuwa umebeba hatima ya wananchi baada ya wao kujikusanyia alama 7, basi wakawa wamesalia na mchezo mmoja, hivyo walihitaji walau goli moja tu dakika 90 wapate pointi 3 wasonge mbele, lakini ikawa imeshindikana. Shauku kubwa mashabiki ilikuwa ni endapo Yanga wangefuzu hatua robo finali, walikuwa na kwea nafasi kutoka walipo mpaka kusogea nafasi ya 5, kwa maana wangejikusanyia alama 15 baada ya kufuzu robo finali ya ligi ya mabingwa, ongeza alama 24 walizonazo sasa, maana yake wangeongeza na 15 wangekuwa na 39. Hivyo walikuwa wanakwenda kumshusha mpaka Wydad Casablanca mwenye 38. Kwa hiyo walikuwa wanakaa nafasi ya 5, wangekuwa ni moja ya vilabu vitano bora barani Afrika, kwamba nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano wangekuwa ni wananchi Young Africans, lakini wakawa wamedondokea pua, mchezo ukawa umemalizika kwa through. Ya maneno yakawa ni mengi, uchambuzi mwingi, lakini kuna press conference ya walimu kwenye mchezo huu wa CAF, kocha wa Yanga Sead Ramovic kauli yake ikapelekea paka baadhi ya wadau ikiwemo mkurugenzi wa soka la Tanzania mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa Tanzania TFF, namzungumzia Oscar Mlambo, makocha kadhaa ikiwemo Juma Ramadhani Mgunda walizungumzia ama walitoa maoni yao baada ya kauli ya kocha wa Yanga kuzungumza kwamba ligi ya Tanzania iko chini kwa ubora. Akataja huwezi kulinganisha na timu kama za ligi Algeria, South Africa, Misri na baadhi ya ligi zingine za mataifa kama hayo. Hii ni sababu iliyopelekea Yanga wakaferi. Akapigwa sana mawe, wengi wakazungumzia kwamba hakuwa sahihi kwa sababu ligi ya Tanzania ambayo yeye anahitaji kwamba ni ligi dhaifu ndio ilipelekea hata baadhi ya wachezaji waliitwa kwenye timu zao za taifa. Mfano mchezaji ambaye alikuwa akicheza Ihefu, alikuwa akitoka Ihefu anaenda kucheza timu ya taifa ya Nigeria, anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini si hivyo tu, bado wapo baadhi ya wachezaji. Hivyo Sead Ramovic amepopolewa, lakini wachache walimuelewa kwamba huenda kauli ya kocha wa Yanga ya kusema ligi ya Tanzania ni dhaifu tofauti na ligi ya nchi kama Misri, South Africa na ligi zingine, labda alikuwa analenga kwenye medhania kwamba ukiangalia ubavu ambao anaweza kukupa Mashujaa, ubavu ambao anaweza kukupa Namungo, ubavu ambao anaweza kukupa timu kama Kagera na wengineo kina Ken Gold, huwezi kupata kwa Azam FC. Labda kocha alimaanisha hivyo kwamba ukiupima ule ubora ingekuwa ni bato to bato, kwa hivyo ligi ingekuwa kubwa. Labda alimaanisha hivyo, lakini ikabidi sasa tupate maoni. Sasa mimi nazungumza na Mikoi Kisugu. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yupo Edson Lwaikiza, na kukaribisha ufuatilie mazungumzo yetu. Niko na Mikoi Kisugu ambaye yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia furaha yake baada ya kuongoza kundi sasa kwenye michezo hiyo ama michuano ya ligi ya CAF hiyo, kwenye CAF Confederation Cup, wao wamemaliza vinara kwenye kundi ya. Karibu ufuatilie mazungumzo yetu.
Kwanza baada ya kusikia ile kauli niliamini 100% Saidi hakutakiwa kuwepo katika klabu Dar es Salaam Young Africans ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaitwa Sid.
Wewe mbona unanipangia majina ya kusema? Saidi hakutakiwa kuwepo. Na moja kubwa, kwa nini nasema hakutakiwa kuwepo? Yeye alijua ligi dhaifu. Kwa nini kwanza alikubali kuja kufundisha katika ligi dhaifu? Maana yake kama ligi dhaifu na yeye mwenyewe dhaifu. Lakini cha pili, anakuja kuzungumzia udhaifu wa ligi baada ya Yanga kupata matokeo mazuri, matokeo mabaya.
Mabaya.
Maana yake yeye ameferi, ndio anakuja kutaka kuaminisha watu kwamba tuna ligi. Mwambieni Saidi,
Sead Ramovic.
Afrika na nchi 58 wanachama wa CAF. Kwenye nchi 58 Kwenye wanachama wa CAF, ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ligi ya Tanzania ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake kitaalamu kwenye top 10 sisi tumo. Ametukosea. Na naamini kwa kauli hizi, kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi hawezi akamwacha Saidi kuendelea katika Dar es Salaam Young Africans.
Huo sasa uchonganishi KISUGU. Huo sasa uchonganishi KISUGU.
Kwanza amedhalilisha ligi yetu, lakini pia amejidhalilisha yeye mwenyewe kupitia timu yake, kuona kana kwamba engineer amemleta kocha dhaifu kwenye ligi dhaifu.
Sasa kama unamchongea.
Kasema yeye, na wewe umekuja kunioji mimi, umeniambia mimi nitoe maoni yangu. Kama ukupaswa kutaka kutoa mimi maoni yangu, ungezima mic yako, usingeniuliza. Leo hii Saidi, kocha wa Yanga, amekwenda kuonyesha mpaka udhaifu wa engineer.
Kivipi?
Kama ligi dhaifu, kocha aliyekuja kufundisha dhaifu, management iliyomchukua itakuwa nani?
Dhaifu. KISUGU labda hapo.
Wewe lete mic huko Rashidi, wewe Rashidi, tunachogombana mimi naweka njenjeni ndio hapo. Mbona unapenda kukimbiza mic?
Mike hapa KISUGU, mike ipo.
Nchi hii kuna mwalimu aliondoka kwa sababu ya kuwadharau Yanga. Viongozi wa Yanga wakaenda kuchukua hatua wakamuondoa. Leo hii mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko Tanzania, amezaliwa Tanzania na mimi naamini ni Mtanzania halisi. Anakubali vipi kuvumilia kuona ligi ya kwake inadharauliwa na kocha ambaye aliyemleta?
Si ndio na
Kocha ambaye hana game plan, 90 minutes timu inatakiwa goli moja, watu wanaamua kuzuia, watu wanazuia, alafu anakwenda kujificha kwenye kisingizio cha kusema tuna ligi dhaifu. Nendeni mkamwambia kocha Yanga, ligi yetu ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Mimi naamini ubora aliokuwa nao Arafat, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora aliokuwa nao Engineer, kiongozi wa Yanga. Mimi naamini ubora uliokuwa na wajumbe wa Yanga kina Alex Ngai, katika hili hawezi kumvumilia kocha wa Yanga kubaki Dar es Salaam Young Africans. Amekwenda kuidhalilisha nchi pamoja na ligi yetu.
sawa KISUGU si ndio hujamaliza bana.
Sijamaliza mimi. Sijamaliza. Naamini katika hili kuna hatua lazima zichukuliwe. Kama serikali ya Mama Samia inapambana kwa namna moja nyingine kuhakikisha michezo inasimama kwa ubora kwenye nchi hii, serikali imeamua kuwekeza katika soka katika nchi hii. Tunachoamini soka letu limesogea. Inakuwaje anatoka mzungu kutoka Rufiji anatuambia ligi hii dhaifu kwa nchi? Maendeleo ya soka kwenye nchi hii na ubora wa soka kwenye nchi hii wamekwenda kutambua shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, na ndio maana wametupa dhamana 2027 kuandaa mashindano ya AFCON. Serikali ya Mama Samia imewekeza zaidi ya bilioni 286. Samia Stadium inajengwa Arusha. Waandishi mnajua. Mama anakwenda kuhimiza michezo, anatoa goli bora, atoa mamilioni ya pesa kwa Watanzania wachezaji wetu hawa, kutoa spirit ya upambanaji. Leo anakuja mtu mmoja, waandishi nyinyi hamsemi, mnakaa kimya, anawatangazia watu kuambia ligi dhaifu, alafu mnakuja mnahoji sura zenu zikiwa zinatabasamu. Nilitegemea katika hili waandishi mwe kipao cha kwanza kwenda kumwambia Saidi ametukosea Watanzania. Waandishi, kuna muda muwe na uzalendo, muwe na serious na nchi yenu. Haiwezekani juhudi zinazofanywa na serikali katika nchi hii, ubora unaosimamiwa na kina Karia na kina Kidau, maendeleo ya soka, alafu anakuja mtu anasema ligi dhaifu. Nyinyi hamsemi, mnakuja kumuuliza kina KISUGU, hamna uzalendo eh? Hamuoni juhudi za rais? Nimesikitishwa, nimeumizwa mno, na wachambuzi wamekuwa kimya katika hili kuambiwa tuna ligi dhaifu. Amejua wakati gani Yanga imekosa matokeo? Unakwenda anacheza na Mwarabu dakika 90 anazuia, unashindwa kupata goli, unasema ligi dhaifu. Mwachaji haya wapi?
Ya Algeria.
Ya Algeria. Constantine?
Ya Algeria.
Constantine kafungwa kufungwa? Simba wanacheza ligi gani? Wamefunga timu kutoka katika nchi gani? Ambao kwenye ligi?
Sawa, KISUGU.
Acha niseme mimi ya moyoni. Acha niseme. Leo waandishi na kutumeni, nendeni mkamuulize kocha wa Yanga. Simba klabu aliyocheza nayo imetoka kwenye ligi gani?
Simba huyu mnyama.
MC Alger.
Bingwa Algeria.
Kaja kupata suruhu, katoka wapi? Constantine kachezea mbili, katoka ligi gani? Awaambie watu ligi sio dhaifu, isipokuwa timu yake aliyofundisha ndio dhaifu.
Sawa, KISUGU, mi nilikuwa na la kuongezea hapo, nilikuwa nasema labda ukijaribu tunavyofahamu kwamba mtu anapotoa hoja yake huwa inatazamwa na kwa upande wa pili. Labda tukitazama kwa upande wa pili kwa faida sasa ya ligi yetu ya Tanzania, huu kwa mtazamo wake kocha amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu, hailingani kiubora na ligi hizo alizozitaja kama Algeria na South Africa, ndio pengine imechangia Yanga kufeli. Labda ukisema uigeuze hii kauli, huoni labda inaweza ikawa na mchango labda kwenye ligi yetu kwamba labda kwa kumaanisha kwamba kimnanili kwamba mtazamo wake kwamba tagi anayokupa Azam huwezi kuipata Namungo au Kagera.
Ni kauli ya kushindwa Rashidi. Nimezungumza mimi, nimejibu, na sikutegemea Rashidi ungeniuliza swali tena ile ambalo nimeshalijibu. Ndani ya siku mbili tumecheza na timu kutoka Nigeria, Algeria mbili. Unajua hilo?
MC Alger na Constantine
Mbona Simba ameshinda? Mbona alishinda? Kwani MC Alger na Constantine wanacheza ligi tofauti?
wanacheza ligi moja
Ambayo kocha wa Yanga nilisema ndio kocha ndio ligi.
miongoni mwa ligi bora.
Kwa hiyo Simba amekwenda kumfunga timu ambayo inacheza miongoni kwenye ligi bora. Ameshindwa. Ameshindwa.
Kuna kitu ulizungumzia KISUGU kuhusu usaliti. Pembeni, yani off mic tulizungumza. Pia natamani kufahamu kuhusu hilo. Usaliti upoje kwa pale Yanga Africans?
Mimi naamini juhudi za kiongozi wao wamuungi mkono. Kiongozi wao anapambana kuhakikisha timu inapata matokeo, wengine wanapambana kuichangia Simba kulipa deni lake. Sio mimi, ushahidi upo.
Kwamba kiongozi wa Yanga.
Engineer anapambana, Arafat Saidi anapambana, kina Alex Ngai wanapambana, wengine wanapambana wao kuichangia Simba.